Mambo vipi mwanamichezo, na hii ni Mawingi TV, tuko hapa tukiwa tunazungumza taarifa za michezo, lakini stori kubwa ambayo sisi leo imetuweka mjini ni stori inayohusu mchezo wa masumbwi, mchezo ambao kwa hapa mkoani TABORA kidogo unaanza kupata mwamko kidogo, lakini taarifa njema ni kwamba kesho kutakuwa na pambano tofauti tofauti, pambano ambayo yatawashirikisha mabondia kutoka maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa TABORA na nje ya mkoa wa TABORA. Kwa mfano MWANZA, penyewe kuna mabondia wamekuja kushiriki pambano hili ambalo litakuwa linapigwa katika ukumbi wa THE CITIZEN HALL uliopo hapa TABORA mjini. Lakini katika kufahamu utaratibu ukoje, lakini vile vile na maandalizi kuelekea mapambano yenyewe, tuko naye mwenyekiti wa chama cha ngumi za ridhaa mkoa wa TABORA ambaye ni Frederick Msonga. Tutazungumza naye maandalizi, lakini vile vile na mabondia wangapi wanatarajia kushuka dimbani kwa ajili ya kuchuana vikali kwenye mapambano hayo ambayo kesho majira saa 1 ndio tutakuwa anaanza rasmi na kumpata pengine bingwa ambaye atakuja kuwa ni champions wa bingwa kwa mkoa wa TABORA. Tunaye mwenyekiti wa chama cha ngumi za ridhaa mkoa wa TABORA, Frederick Msonga, tukuzungumza naye hapa kinagaubaga kuhusiana na maandalizi kuelekea mapambano yenyewe hapo kesho. Mimi ni Benedicto Misana, na mwenyekiti wa chama cha ngumi za ridhaa mkoa wa TABORA. Tumsikie ambacho atakizungumza nasi. Kiongozi, habari za
Naam, njema, habari za majukumu?
Salama kabisa. Bwana kiongozi, kesho kama ambavyo tumeambiwa, kama ambavyo taarifa hivyo ilivyo rasmi ni kwamba kutakuwa na mapambano ya ngumi kwa ajili ya kuwapima mabondia, lakini vile vile pengine kupata bingwa ambaye panapo majaliwa kesho tutakuja kumfahamu ni nani.
Naam, nashukuru. Ni kweli kama ambavyo matangazo yametangazwa na mabango yamebandikwa hapa mjini hususan manispaa ya TABORA. Siku ya kesho tutakuwa na mchezo masumbwi ama boxing, ama maarufu wanasema ndonga kama ambavyo mnatumia hivi sasa. Kesho tutakuwa na mchezo kuanzia saa 1 jioni katika ukumbi wetu hapa THE CITIZEN HALL. Na pambano hili litawashirikisha mabondia mbalimbali wa hapa mkoani, lakini pia tutakuwa na buti moja ambayo itahusisha bondia kutoka mkoa wa MWANZA. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na mchezo huo ama burudani hiyo hapa THE CITIZEN HALL.
Pengine ni mapambano mangapi ambayo yanatarajia kupigwa kwa hapo kesho na utaratibu unakuwaje kwa mabondia ambao tayari wameshaorodheshwa kwenye mabango ambayo yameshapitwa kwenye huko mtaani?
Aha, tunatarajia kuwa na buti nne kwa maana ya michezo minne. Buti nne, kutakuwa na buti ya kwanza ambayo itahusisha uzito wa kilo 54. Hii itashirikisha mabondia wa TABORA Manispaa ambapo kuna Mashaka Majuto kutoka kata ya Ng'ambo na mwingine atakuwa Kaombwe Kaombwe kutoka kata ya Mbugani. Hiyo itakuwa ni buti ya kwanza, lakini kutakuwa na buti nyingine ya kilo 75 ikimuhusisha Bakari ama Beka Boxer akitokea kata ya Mbugani, lakini kutakuwa na kata ya Ng'ambo tena Musa Nyati. Hawa wataoneshana ufundi juu ya ulingo. Pia kutakuwa na buti nyingine itakayomhusisha Idi Niskozi kutoka Mtendeni, atacheza na Selemani Maswa Maswa, yeye huyu akitokea wilaya ya Uyui. Hiyo itakuwa ni buti ya tatu, na main card yetu itakuwa itamuhusisha bondia kutoka MWANZA ambaye anajulikana kwa jina la Daudi Mwita. Hii itakuwa ya kilo 63 akicheza na Awami Ramadhani kutokea TABORA, mkoa wa TABORA. Itakuwa buti ya mwisho ya kilo 63.
Pengine sasa dhumuni ya pambano hili ambalo linakwenda kuanza hapo kesho kwa mkoa wa TABORA, mapenzi wa ngumi mkoa wa TABORA ni nini hasa?
Naam, swali zuri. Kwanza majukumu yetu sisi kama viongozi wa chama cha ngumi za ridhaa hapa mkoani ni kuwasaidia wanamichezo hususan wa mchezo wa ngumi kupata nafasi ya kuonesha vipaji vyao ili sasa waweze kusogea hatimaye kupata mafanikio na kuleta heshima kwa mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kuna mashindano mbalimbali yanakuja mbele yetu ya kitaifa. Sasa hii ni sehemu ya maandalizi hayo. Kwa hiyo tumewapa nafasi vijana waweze kufanyia kazi yale ambayo wametrain kwa muda mrefu, tuweze kuona, waweze kujipima pia kuona kiufundi wako wapi. Hivyo ni fursa kwao kuweza kuonesha ufundi wao na wadau waweze kuwaona. Jua wadau wa ngumi TABORA wamemiss kidogo muda mrefu, kwa hiyo sasa ni muda mwafaka kuja kuona vijana wao wana nini cha kuonesha.
Ni kwa muda mrefu sana, kama ambavyo umesema kwamba mapambano ya ngumi sio mara nyingi kama ilivyo kwa mikoa mingine, kwa mfano Tanga, Dar es Salaam, kwamba mapambano yanakuwa yapo karibu karibu, lakini kwenu nyinyi kwa mkoa wa TABORA kidogo kumekuwa na tofauti. Kupata mapambano ya ngumi imekuwa ni kama nadra sana. Tutegemee kitu gani baada ya pambano hili?
Naam, tunategemea baada ya pambano hili la kesho itakuwa ni kama amsha sasa. Tunatarajia sasa kupata mapambano mengine ndani ya mwaka huu. Nafikiri mwezi wa 11, mwezi wa 12 kutakuwa na mapambano mengine ambayo tunatarajia yafanyike yakihusisha mkoa wa Kigoma wakija kucheza kwetu hapa na MWANZA pia waje kucheza kwetu hapa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya maandalizi hayo. Kwa hiyo tunatarajia ngumi sasa TABORA itaamka.
Tulikuwa na mchezo mwaka jana, mwezi mwisho wa mwaka jana hapa Tabora, tulipata ugeni kutoka Mwanza, lakini pia wachezaji wetu walikwenda kucheza Mpanda. Sasa tumeamua kwa dhati kufanya mapambano ya mara kwa mara ili vijana wetu sasa na wenyewe waweze kupata fursa ya kuonesha uwezo wao na hatimaye waweze kuona ngumi hii inaweza ikawafikisha wapi.
Sawa, wanaopambana ni vijana wadogo ambao ukiwatazama kwa umri ni kama bado wanajitafuta. Mipango ya chama cha ngumi mkoa wa Tabora ni nini kwa vijana hao?
Ya, sisi viongozi jukumu letu ni kutengeneza mazingira, kuandalia, kutengeneza foundation, kutengeneza mazingira rafiki yatakayowafanya waweze kuonekana. Kwanza waonekane hapa, lakini baadaye kama hivi nyinyi Mawengi TV mmekuja, na nadhani kesho pia mtakuwepo, mtarusha, watu wataweza kuona sehemu mbalimbali, hatimaye uweze kupata mapambano ya nje sasa, na mapambano ya nje yatawafanya waweze kuonekana, na kuanzia hapo sasa pengine watapata fursa nyingi zaidi au majukwaa makubwa zaidi ya hapa mkoani waweze kuonesha uwezo wao na hatimaye iwasaidie katika malengo yao ya kufika mbali.
Turudi kwenye utaratibu wa mapambano ya hapo kesho. Utaratibu ukoje kwa muda ambayo pengine atapata nafasi ya kupata muda wa kuja kuyashuhudia? Utaratibu unakuwaje?
Okay, kwanza kesho saa 2 asubuhi tutakuwa na zoezi la kupima uzito kwa wachezaji wote watakuwepo hapa THE CITIZEN HALL saa 2 asubuhi. Tutakuwa na madaktari watawapima afya zao na utayari wao wa mchezo. Baada ya hapo sasa ndio itakuwa maandalizi yao binafsi kwa ajili ya mchezo wa jioni. Na ikifika saa 1 jioni tunawaalika wadau mbalimbali, wapenzi wa mchezo wa ngumi, viongozi, watu mbalimbali ambao wataweza kufika kuja kuwapa support vijana hao waone ufundi wao na hatimaye wapate burudani pia, kwa sababu mchezo wa ngumi kwanza ni burudani, lakini pia ni fursa kwa vijana kutengeneza chochote ambacho kitaweza kupatikana. Na kiingilio kwa siku ya kesho chama tumeweka itakuwa ni kiingilio rahisi, ambapo tunaamini kila mdau hatashindwa kuja kuona mchezo huu. Kiasi cha shilingi 3,000 tu getini pale utalipa, ili angalau basi vijana wetu nao wenyewe waweze kupata motisha moja ya support kwa vijana wetu.
Bwana, mimi kushukuru sana, pengine labda chochote cha ziada ambacho mtu atakuja ataondoka nacho tofauti na mapambano.
Naam, hapa THE CITIZEN HALL kuna huduma mbalimbali. Kuna huduma ya vinywaji na burudani. Kwa hiyo siku ya kesho ni kama mtoko hivi. Ukifika hapa utapata vitu mbalimbali, utashuhudia burudani ya mchezo huo, utapata kuona burudani hiyo, lakini pia kutakuwa na viburudisho mbalimbali kama vile vinywaji, chakula. Kwa hiyo tunawaalika wadau mbalimbali waweze kufika na kuja kushuhudia mpambano huo.
Mimi kushukuru sana.
Naam, karibuni sana.
Asante sana.